فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia tuzungumzie sharti mbili za amali kutakabaliwa. Ni katika mambo ya muhimu sana kila Muislamu apate kuyajua, kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa kwa miaka utakayoishi juu ya mgongo wa ardhi, uyafanye ya kuyafanya, lakini ukifika mbele ya mahakama, ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, hii aya iwe inakuhusu. Mwenyezi Mungu anasema, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Matendo yote ambayo kwamba waliyafanya juu ya mgongo wa ardhi kwa miaka na vikaka, miaka 20, miaka 30, miaka 40, ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu unatarajia ulipwe kwa yale uliyofanya. Mwenyezi Mungu ameyafanya yale matendo yako yamekuwa haba'an manthura, ni hasara kubwa. Mbele umeambulia patupu, nyuma ushatoka, hakuna tena kurudi reverse, huwezi tena kurudi duniani, dunia ndo ushaiwacha. Ili amali yangu na yako Mwenyezi Mungu aitakabalie, ni lazima hiyo amali iwe imetekeleza ama imetimiza masharti mawili, wala hakuna njia ya mkato, wala hakuna shortcut katika hili, kwa sababu hii dini si yangu wala si yako. Hii dini ina mwenyewe, na yule aloweka principles katika hii dini ni mwenye hii dini, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, wengi wetu tunafanya ya kuyafanya, lakini wanaotakabaliwa na Mwenyezi Mungu ni watu wachache. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Ukishatekeleza haya masharti ya amali kutakabaliwa, basi sindikiza na sababu ya kupelekea ibada yako itakabaliwe. Ushakamilisha haya mawili, basi bakia nyuma, wewe ni mnyonge, Unamlilia Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa nimetekeleza masharti hayo, ya Rabbi, na kuomba nitakabalie. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya nyiradi, jumla ya adhkari alizokuwa akizileta kila siku baada ya swala alfajiri, alikuwa akimweleza Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan wa amalan mutaqabbalan wa huwa rasulullah. Mtume anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba hii siku yangu ya leo, huu mchana wangu wa leo, yote nitakayafanya, na kuomba Mwenyezi Mungu nitakabalie. Na anatueleza mmoja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajulikana kama Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah, anasema kunu liqabuli al-amali ashadda ihtimaman minkum bil amali alam tasma'u qawla Allahi ta'ala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Sayyidina Ali anasema katika haya mawili, kufanya amali, kufanya ibada na kutaka itakabaliwe, basi tieni umuhimu sana wa hili la kutakabaliwa, kwa sababu wafanyaji ni wengi, lakini wanaotakabaliwa ni wachache. Kisha akaisoma aya Mwenyezi Mungu akasema, hamjasikia maneno ya Mwenyezi Mungu yasemayo, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu anawatakabalia wachaji Mungu. Na ikiwa kuna wale wanaotakabaliwa, bimaana kuna wale ambao kwamba matendo yao inakataliwa. Ahibati fillah, faqad jamaa ahlul ilmi shuruta qabuli al-amali fi amrayn adhimayn. Wanazuni wetu Mwenyezi Mungu awarahamu kwa juhudi kubwa ambayo kwamba wameifanya katika hii dini, wanatuelezea Mwenyezi Mungu amejalia amali kutakabaliwa katika haya mawili. Sharti ya kwanza wakaitaja ni al-ikhlasu lillahi ta'ala, wa huwa an yakuna al-amalu khalisan lillahi subhanahu la yuradu bihi riya'u wala sum'ah wala mad'u an-nas. Sharti ya kwanza ili Mwenyezi Mungu aitakabalie amali yako, ni lazima hiyo amali uwe umemkusudia yeye Mwenyezi Mungu, unafanya kwa ajili ya kujikurubisha kwake yeye peke yake, unamuonyesha yeye peke yake, wala hauna haja wa karibu wa kuone, wa mbali wapate habari zako, wala si malengo yako watu wakusifu, wacha wakusifu, lakini katika moyo wako si malengo yako kabisa. Wewe umemkusudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe, wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe, wewe na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sharti ya kwanza ili amali yangu na yako Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuitakabalia. Wa shartu thani almutabaa lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hiyo amali ambayo kwamba utaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, role model wako yule ambaye kwamba utamuiga katika ibada hiyo si mwingine bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu Muhammad ibn Abdullah ibn Talib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Malengo yako unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yule ambaye kwamba ndiye role model wako ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na katika maswali utaulizwa kaburini maswali matatu, hakuna role model mwingine utaulizwa. Utaulizwa nani Mola wako, Utaulizwa nani mtume wako, na utaulizwa dini yako ni ipi. Yatakiwa ibada yoyote utakayoifanya usitupe jicho kulia wala kushoto, muandame mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye alotimilizwa kwa ajili yako, huyu ndiye aliyeletwa duniani kwa ajili yako. Uwe ni mwenye kutupa jicho lako kwake, penye alikanyaga kanyaga, akiinua mguu na wewe inua, penye ameweka mguu wake na wewe weka. Huyu ndiye wa kuigwa. Aliposema Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ama kwa hakika mna kielelezo chema, ama kwa hakika mna kiigizo chema. Kwa nani? Kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimmilikie. Ndugu Waislamu, qala al-Imam Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal, hatta yakuna khalisan sawaban, wal khalisu ma kana lillahi ta'ala, was-sawabu ma kana ala sunnah. Anasema huyu mwanachuoni anayejulikana kama Al-Fudail ibn Iyad, mmoja katika wema waliotangulia, anasema amali yoyote ambayo kwamba itakosa mbawa mbili, hiyo amali hairuki, haiendi popote. Ikiwa utafanya kwa ikhlasi, umemkusudia Mwenyezi Mungu kwa hiyo amali, lakini haukumuiga mtume wako sallallahu alayhi wasallam, hiyo amali haikubaliwi. Na ikiwa utamwiga mtume hiyo amali unayoifanya, lakini haukumkusudia Mwenyezi Mungu, pia hiyo amali haikubaliwi na Mwenyezi Mungu, mpaka hiyo amali iwe imekamilisha masharti mawili: mkusudie Mwenyezi Mungu na umfanye mtume wako sallallahu alayhi wasallam awe ndiye role model wako. Amali yako ikikosa ikhlasi, ria itabisha mlango. Na amali yako ikikosa sunna, bila shaka bid'a itabisha mlango. Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili kwa hikima yake. Ameumba mchana, ameumba kiza, ameumba njaa, ameumba shibe, ameumba afya, ameumba maradhi. Ikiwa hauna afya, bila shaka wewe ni mgonjwa, na ikiwa hujashiba, bila shaka una njaa. Na naam, vile vile katika dini Mwenyezi Mungu amejalia vitu viwili viwili, kuna haki na kuna batil, kuna taa na kuna maasiya, kuna tauhidi na kuna shirki, kuna sunna na kuna bid'a. Ukikosa haki utaingia katika batil, ukikosa sunna utaingia katika bid'a, ukikosa tauhidi utaingia katika shirki. Haiwezekani, haiwezekani. Hauko huku, hauko huku, ama uko huku na huku, haiwezekani. Na yeyote ambaye kwamba ataikosa ikhlasi, bila shaka atakuwa anaogelea katika ria, atakuwa anajionyesha kwa sababu amekosa kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na yeyote ambaye kwamba atakosa sunna ya mtume, kukanyaga mwendo wa mtume, atakuwa anaogelea katika mambo ya bid'ati, atakuwa anaogelea katika mambo ya uzushi, wal iyadu billah. Ukifahamu vizuri ndugu yangu Muislamu haya masharti mawili ya amali kutakabaliwa, hapo utakuwa umefahamu vizuri maana ya shahada. Shahada katika Uislamu ni mbili: shahadatu an la ilaha illa Allah wa shahadatu anna Muhammada rasulullah. Haya si maneno ya kutamka bure bure, la, ni maneno mazito.
Unachukua ahadi na Mwenyezi Mungu. Wewe unayetamka kalima hii ushamwahidi Mwenyezi Mungu la ilaha, umekanusha ewe Mwenyezi Mungu, hakuna yeyote ambaye kwamba nitamwelekezea ibada zangu, hakuna yeyote ambaye kwamba nitamwabudu. Umekanusha kisha ukathibitisha illa Allah, ila wewe peke yako ya Allah. Lakini shahada haishi hapo. Ukishamaliza kusema la ilaha illa Allah, kuna na upande wa pili wa shilingi. Hauwezi fika kwa Allah, huwezi jua ibada zipi ambazo kwamba Allah anataka abudiwe, hauwezi jua hii dini umpwekeshe vipi Mwenyezi Mungu mpaka umfate huyu ambaye kwamba alitimilizwa na Allah, mpaka useme wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Unampa Mwenyezi Mungu ahadi, ibada zangu zote nitakazozifanya kwa ajili yako, lakini nitamuiga Muhammad ibn Abdullah, nitamsikiza ameniamrisha nini ili nifate, na nitamsikiza amenikanya na nini ili niwe mbali na kile alichonikanya. Na ya shahada ya kwanza ndiye tunapata sharti ya kwanza ya kukubaliwa amali ya la ilaha illa Allah. Na shahada ya pili tunapata sharti ya pili ya kukubaliwa amali, nayo ni kumuiga mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika nguzo mbili hizi za amali kutakabaliwa, tupigiane mifano ya haraka mno, kisha tuhitimishe hutuba yetu. Sharti ya kwanza ya amali kutakabaliwa tumesema ni al-ikhlas. Tupige mfano ya watu ambao kwamba walikuwa na walitekeleza sharti ya kwanza ya amali kutakabaliwa, lakini walikosa sharti ya pili, wakaambulia patupu. Anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kwamba ni sahih, msimulizi wa hadithi ni Abu Huraira, kuna watu watatu ambao kwamba watafanyiwa hisabu mwanzo mwanzo siku ya Kiyama. Anasema Mtume, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi, wa kwanza kabisa ambaye kwamba atafanyiwa hisabu siku ya Kiyama, rajulun sushida, ni mtu alouliwa katika jihadi. Ima alipigwa risasi akaanguka chini, ama alipigwa upanga wa shingo, mishipa ya shingo ya kupitisha damu ikakatika, akaanguka chini. Ameiwacha dunia, amewacha kama ni mke wake, watoto wake. Hii ni biashara ya hali ya juu mno. Mwenyezi Mungu akiwazungumzia watu kama hawa anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu amezinunua nafsi zao. Huyu mtu atasimamishwa mbele ya Allah, Mwenyezi Mungu atamnakish, Mwenyezi Mungu atamhoji. Na haimaanishi kuwa Mwenyezi Mungu hajui anataka kujua, la. Mwenyezi Mungu hasifiki na ujinga wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu atamuuliza, fima kutilta, kwa nini uliuliwa? Atajibu, atasema, ya Rabbi qataltu hatta stushhitu fika, nilipigana mpaka nikauliwa shahidi kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamjibu, atamwambia, kadhabta, umedanganya. Walakinaka qatalta liyuqal jari'un ay shuja'un faqad qila, ulipigana duniani ili usifiwe ni shujaa, yule ni komando wa vita, hana uoga, ana tactics za vita, na ulisifiwa duniani kuwa ulikuwa ni shujaa. Thumma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnari, Mwenyezi Mungu atamrisha malaika watamkamata, watamburuta kwa uso wake, atatoswa katika moto wa Jahannam. Subhanallah.
Huyo ni wa kwanza katika watatu. Mtu wa pili ataletwa, atasimamishwa mbele ya mahakama. Rajulun taallama alilma wa allamahu wa qaraa alqur'ana, mtu alisoma hii dini akaifahamu, alichukua miaka aliyoichukua kuisomea hii dini na kutaka kuijua. Baada ya kupata elimu akasomesha, ikiwa ni halakati za ilmu, ikiwa ni makhutabu za misikitini kila Ijumaa, ikiwa ni darsa na mihadhara misikitini, na akasoma Qur'ani. Sasa ni zamu yake, amesimamishwa mbele ya Allah. Mwenyezi Mungu atamuuliza, uliyafanya yote hayo kwa ajili gani? Atajibu, atasema, ya Rabbi, taallamtu wa allamtuhu wa qara'tu fika alqur'ana, nilisoma nikasomesha na nikasoma Qur'ani kwa ajili yako yote hayo. Mwenyezi Mungu atamwambia, kadhabta, umedanganya. Walakinaka taallamta wa allamtahu liyuqal innahu alimun wa qara'ata alquran liyuqal innahu qari'un faqad qila thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Ulisoma ukasomesha ili usifiwe ni mwanachuoni fulani, ni baharul ilmi. Utaogelea wewe lakini hautofika kina chake. Yule ni bahari katika elimu, njoo na fani yoyote atakupa jawabu. Ulisoma ukasomesha, kikubwa ulikuwa unataka usifiwe. Na ulisoma Qur'ani, naam, uliswalisha sana mwezi wa Ramadhani, ukaswalisha swala za tarawih. Madhumuni yako ulitaka usifiwe kutokana na sauti ambayo kwamba umepawa, hukuyafanya kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika watamkamata, watamkokota, watamburuta kwa uso wake, atatoswa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlasi katika kila amali. Mtu wa tatu, rajulun wasaa Allahu ilayhi, mtu Mwenyezi Mungu alimkunjulia, alimpa nafasi ya dunia, alimpa mali ya ajabu, na akayafanya ya kuyafanya kwa ile mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alimpatia katika mali yake. Hakuacha mlango wote wa khairi ila alitangulia. Mwenyezi Mungu atamuuliza, hayo yote uliyafanya kwa ajili gani? Atajibu aseme, ya Rabbi, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu laka, ya Allah, sikuwahi kuacha mlango wowote wa khairi, mlango ambao kwamba ungependa itolewe kwa njia kama hiyo, ila nilifanya. Msikiti nilijenga, taa nililipa, maji ya msikiti nilisimamia, wafanyikazi wa msikiti walikuwa ni juu yangu, mazulia ni mimi kila wakati nikibadilisha, mwezi wa Ramadhani nikifuturisha bila kujali, wajane sichelewi, mayatima niko tayari. Haya yote niliyafanya ya Allah kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu atamwambia, kadhabta, umedanganya. Walakinaka fa'alta liyuqal jawadun ay karimun, uliyafanya yote hayo ili usifiwe, fulani ni mkarimu mno. Na ni kweli jina lako la halisi lilipotea, ukaanza kuitwa mkarimu, yule mkarimu, yule mkarimu, kutokana na utoaji wako hukufanya kwa ajili yangu. Thumma amara bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnari, Mwenyezi Mungu ataamrisha malaika watamkamata, watamburuta kwa uso wake, atatoswa katika moto wa Jahannam. Hawa watatu, ndugu Waislamu, kwa haraka walifanya amali ya kuwapelekea waingie janna. Wapi mambo yaliharibikia? Ni kwa sababu hawakumkusudia Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu amali yao ilikosa sharti kubwa katika masharti mawili ya amali kutakabaliwa. Na Mwenyezi Mungu kesha sema, ana aghna shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, yeyote atafanya amali yoyote ile amali akanikusudia mimi na mwingine, Mwenyezi Mungu anasema nitamwachia huyo mwingine, Mimi si maskini mpaka nichukue amali. Umekuja kuswali ili Allah anione na tajiri wangu anione. Mwenyezi Mungu si maskini, Mwenyezi Mungu ni tajiri. Atajitoa, Mwenyezi Mungu atamwachia yule mwingine ulomkusudia. Sharti kubwa ya kwanza, amali kutakabaliwa. Ndugu Muislamu, jichoshe kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, usije ukaambulia patupu siku ya Kiyama. Mfano wa pili katika watu walokuwa na sharti ya pili wakaikosa ya kwanza. Kuna watu watatu walienda kwa nyumba ya Mtume kutaka kujua Mtume anafanya ibada zipi nyumbani. Msikitini tunamshuhudia, lakini nyumbani anafanya ibada gani? Walipofika kwa nyumba ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakauliza, wakajibiwa, huku nyumbani Mtume naye ana ibada zake za nyumbani. Miongoni mwa ibada zake za nyumbani anaswali usiku mpaka miguu inafura, sallallahu alaihi wasallam. Wakatizamana wale masahaba watatu, wakaelezana maneno ya kupeana hamasa kwa ajili ya jambo la ibada, wakaambizana, fa aina nahnu minan nabii sallallahu alaihi wasallam waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sisi tuko wapi na Mtume? Msikitini tunamshuhudia, nyumbani sikizeni tulivyoambiwa, na kisha samehewa madhambi yake yalopita na yatakayokuja, na hii ndo hali yake. Kaif sisi? Mmoja katika wale watatu akasema, hapana, mimi kuanzia leo nitafunga mwaka mzima. Ipo haja tukompiti na huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wa pili kwa haraka akasema, mimi nitainuka usiku kucha, magharibi kiingia naanza warm up ya ibada za usiku, wala sitolala. Watatu akasema, hapana, hili jambo la kuoa litanipotezea time ya kumwabudu Allah. Mimi kabisa sitaki kusikia jambo la kuoa, ni mimi na Mola wangu, Mola wangu na mimi. Haya maneno yakamfikia sahibu sunna sallallahu alaihi wasallam, akawakabili, akawauliza, antum alladhina qultum kadha wa kadha, nyinyi ndo mlisema maneno fulani na fulani? Wakasema naam. Mtume akamwambia, ana atqakum lillah wa ana akhshakum lahu, mimi ndiye mchaji Mungu kulikoni nyinyi. Mimi nitabakia kuwa ni imamul muttaqina, nyinyi mtabakia ni maamuma katika bahari ya uchaji Mungu, na mimi ndiye nayemjua Allah kulikoni nyinyi nyote. Pamoja na uchaji Mungu wangu nimeoa kwa yule aliyosema hatooa. Pamoja na uchaji Mungu wangu nalala na nainuka usiku, siswali usiku kucha. Pamoja na uchaji Mungu wangu sifungi mwaka mzima, nafunga baadhi ya siku, nala baadhi ya siku. Kisha akamwambia, hadhihi min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, huu ndio mwendo wangu, hizi ndizo sunna zangu, yeyote ambaye kwamba atakhalifu sunna zangu si katika mimi. Hawa walitaka kujikurubisha kwa Mola wao, walitaka kujikurubisha kwa Allah, lakini walikosa sharti ya pili ya kumfanya mtume ndiye role model, mtume ndiye kiigizo katika kila ibada ambayo kwamba mja atafanya. Ndugu Muislamu, ili amali yangu na yako Mwenyezi Mungu aitakabalie, tahadhari mno, chunga sana. Ni vitu vya rasilimali vya kuchungwa mno, usije ukachoka duniani. Ukifika kesho mbele ya Mwenyezi Mungu umeambulia patupu. Jitahidi ibada yako itekeleze haya masharti mawili. Sharti ya kwanza, kila ibada utakayoifanya mridhishe Mola wako, tafuta radhi za Mola wako, mkusudie Mola wako. Na sharti ya pili, mwige mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.